Kwingineko, kamanda wa polisi katika eneo la Kuria Mashariki Aliho Ali ametoa onyo kali kwa wakazi wa eneo hilo wanaojihusisha na ukeketaji wa wanawake. Kamanda huyo amesema kuwa wahusika watanaswa na sheria hivi karibuni. Wasichana wapatao 500 ambao walitoroka ukeketaji huo walirejeshwa tena katika jamii ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao. Ali amewaonya wazee dhidi ya kuwalazimisha wasichana kushiriki katika utamaduni huo uliopitwa na wakati. Kwa taarifa.
Kuwa afueni kwa wasichana waliotoroka ukeketaji baada yao kurejeshwa tena katika jamii. Kamanda wa polisi huko Kuria Mashariki Aliho Ali alitoa onyo kali kwa wale wanaoendeleza ukeketaji kwa wanawake.
We have so far 8 cases which have been arrested and it is pending before court. And we have 128 girls who have been rescued and taken to placed in various rescue center.
Upande wa serikali naomba wafanye chenye kinafaa, juu alikuwa ombi langu niende, sikuwa nataka hata vile wamenipiga nahisi uchungu.
Kwingineko, kitengo cha usalama wa barabarani nchini kimetoa wito kwa kushtakiwa kwa dereva wa lori ambaye anadaiwa kuvunja sheria za trafiki na kusababisha ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 7 katika barabara kuu ya Nakuru siku ya Alhamisi.
Dereva hakuwa amepumzika. Hii gari imeonekana imekuwa for 12 hours iko kwa barabara ikienda. Kwa hivyo hii dereva hata wakati wa ajali ni kumaanisha huyu dereva alikuwa ashachoka.
Na wakazi wa eneo la Dandora wamebomoa kizuizi kilichowekwa na mwanakandarasi ambaye amekuwa akijenga kiwanja katika eneo hilo kwa miaka kadhaa na kulazimisha watoto kutembea kwa mwendo mrefu ili kufika shule ya msingi ya Tom Mboya.
Watoto pia kwenda shule wanahangaika sana, lazima wazunguke juu au huku chini.
Kila saa geti nifunguliwe, nifunguliwe. Sasa leo ndio tumeamua iangushwe geti isongeshwe huko mbele, si tubaki na mahali kwa kubebea. Hata customer akikuja unabidi customer anahangaikia huko.
Tumewapromise, wamepromisiwa, but mali imefika wako tired. Wanahitaji kiwanja yao, watoto wanazunguka, kanisa iendeki, biashara zimeharibika kwa sababu ya stadium.
Katika eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, uongozi wa chama cha maendeleo ya wanawake umetoa wito kwa rais kuzingatia kufanya mazungumzo na viongozi wote ili kutuliza joto la kisiasa humu nchini.
We want where we have a round table with His Excellency, asikie Kenya yenyewe wamama wanasema nini, na tunamuomba atuone ndio tumueleze shinda iko wapi.
Hatimaye wakazi wa eneo la Mlango katika wodi ya Burat katika kaunti ya Isiolo wametoa wito kwa serikali kuwafurusha wafugaji wa mifugo ambao hawajaidhinishwa kulisha mifugo katika eneo hilo ili kuzuia mizozo ya jamii zinazoishi katika eneo hilo, hasa baada ya kuuawa kwa wachungaji wawili wa mifugo kutoka katika kaunti jirani ya Samburu.
Tulikubaliana ya kwamba Mlango ni hotspot na tunataka Mlango waweke security.
Hii kitu tunataka kuambia Kindiki, waziri wa ulinzi, ya kwamba Isiolo, tulisema Isiolo ni hotspot ambaye imekuwa na vita, na tukawa tunataka KNPR, watu wetu wa Isiolo wapewe NPR waweze kujilisha.
Yusuf Far nikiripotia Dira ya Magwiji.